Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa wakina baba na wakina mama ambao tumeitika kikao hichi, kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe yaliyokuwa mema na atuingize katika pepo yake. Tunaambiwa shida yoyote, matatizo yote ambayo binadamu atapata, wa kukimbiliwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi ambayo yamezungumzwa na mashekhe na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na yako mengi ambayo yanafanyika ndani ya mwezi huu ambao ni mwezi wa Rajab, na mengi yanafanyika. Kuna baadhi yanafanywa na wakina baba na kuna baadhi yanayofanywa na wakina mama. Nitazungumza moja baada ya lingine. Baada ya Sheikh Yusufu Mahmudu kutoa mawaidha muda mrefu na kuwaonesha watu wamjue Mwenyezi Mungu na kupiga vita suala la mizuka, wakajipa mbinu wapiga mizuka wa Buyenzi wakamia Buterere na Kinama. Inapofikia katika mwezi huu wa Rajabu, baadhi ya wakina mama huwa wanajipanga sawasawa kufanya kiringi cha kuweza kuaga ili kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapata kuwepo mizuka. Wengi wanakwenda Buterere, wengi wanakwenda Kinama, sikutaja barabara na namba, ambapo kinaitwaga Vunja Jungu. Haya ni makosa ambayo yanayofanyika. Binadamu Muislamu mzuri inatakiwa ajue yafuatayo: Allahu maujudun wala shaka fi wujudihi, Allah yupo na hakuna shaka kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lam yasbiqu wujudahu adamuhu, kuto kuwepo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo halikupatikana. Lam yasbiqu wujudahu adamuhu, kuto kuwepo ni jambo halikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lolote lile ambalo binadamu linalokupata mwilini, matatizo, shida, krize, kila jambo lolote, wallahi mkabidhi Mwenyezi Mungu. Watu wote utakuwa nao, watu wote utaishi nao, utafurahi nao, lakini Allah hatokutupa, wengine wote watakutupa. Wakati wa maradhi mtegemee Mwenyezi Mungu. Unaposumbuliwa na majini, unaposumbuliwa na mapepo, tegemezi kubwa mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-Khaliq, ufahamu kama Mwenyezi Mungu ndio muumba. Wa kullu ma siwahu khalquhu, na kile chochote ambacho kiko kinyume na cheo cha Mwenyezi Mungu viliumbwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, ibada ziko nyingi, ibada ziko nyingi. Katika ibada ambazo ni nyingi, mojawapo ibada ya ngoma za mizuka ni ibada ya majini, ambapo inakulazimisha au jini linakulazimisha kama haukuliabudu kwenye ngoma unapata adhabu, unaadhibiwa, unapigwa. Hiyo ni ibada ya kuabudu majini, ya kuabudu mashaitani. Mwenyezi Mungu atukinge na mifumo kama hiyo. Katika vitabu vya zamani vya wazee wetu, vitabu walikuwa na kitabu kimoja ni cha mashairi, lakini wao wakakiita kinaitwa Tabal Asma, kwa Kiarabu kinaitwa Tayyibatul Asma, ni mashairi. Wazee wakakichukua kama ni dua, Katika hayo mashairi kuna maneno ambayo yanayosema hivi na kuomba uweze kuyasikia. Yanasema hivi: qadimun bila ibtidaa, Allah ni wa zamani, hana mwanzo wake. Daimun bila intiha, ni wa kudumu milele, hana mwisho. Na wakasema qadimun akhirun ma lahu qattu mubtadaa, Allah ni wa mwanzo ambaye ndio anafaa kutegemea, ni wa zamani na ni wa mwanzo, hana umwanzo. Maneno haya yanaweza kuwachanganya watu. Ni wa zamani, hana umwanzo, kabla yake hapakuwa chochote, ni yeye ndio anafaa kutegemewa. Kitabu hiki kina baadhi ya maneno ya tauhidi, lakini watu wakakitumia kwa njia isiyokuwa sahihi. Wakasema wala muntaha tafna dhuhura wa yabqahu, Allah hana mwisho, siku zitaisha, miaka itaisha, atabaki yeye. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu, huwal awwalu, ni yeye wa mwanzo, wal akhiru, na wa mwisho ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inafaa umtegemee wakati wa matatizo, wakati wa maradhi. Na kuna vitu binadamu inabidi uvifahamu, ujue kama vitu hivyo vipo, lazima vitampitia binadamu. Wanatwambia wahenga wakatunga vitu wakasema, thamaniyatun la budda minha ala alfata, mambo manane lazima yamkumbe kila binadamu. Moja, sururun, lazima katika maisha haya dunia utapitiwa na furaha. Utaoa utafurahi, utazaa utafurahi, utapata pesa utafurahi. Lazima mwanadamu upate furaha. Wa huznun, na lazima binadamu utapitiwa na huzuni. Kwa nini mwanadamu utapitiwa na huzuni? Utaachika, utaacha, utafisha, mke wako atakufa, mtoto wako atakufa, we mwenyewe utapata hasara ya pesa, utaharibikiwa. Mambo matatizo kwa binadamu, lazima upitiwe na furaha, lazima upitiwe na huzuni. Haya yote yakikupitia, jua kama ni changamoto, mkumbuke Mola wako. Wengi wanajisahau, wana malengo ya vunja jungu katika miezi hii. Wajitimaun, fahamuni. Jambo la tatu katika mambo ambayo yanaweza kumpitia binadamu, mkusanyiko. Leo tunakaa tuko hapa, lakini kuna siku mmoja wetu atatoka, atamwitika Mwenyezi Mungu. Leo tupo tumekaa hapa, kuna mmoja wetu atafariki, atatoka. Hata kwenye familia mnaweza kuwa mmezaliwa wanane, baba na mama wapo, mnakwenda mwaka unakuja, baba anakufa, mnakwenda mama kafa, mnabaki wenyewe, mmeanza kupunguka katika familia. Siku zaenda, mnakaa mmoja wenu anatoka, au baba na mama wapo, lakini kuna mdogo wenu amefariki, mmepunguka katika jitimaa. Mkusanyiko lazima uwepo, mtakuwepo, huyu ni dada, huyu ni kaka, huyu ni mjomba, na mtapungua. Hilo ni la tatu. Furqa, kufarikiana, mmoja mmoja ataanza kutoka. Wa usrun, mtu kupatwa na magumu. Hakuna mtu ambaye hawezi kupatwa na magumu. Hata mtume wetu Muhammad alipatwa na magumu. Hata Mtume Ayubu alipatwa na matatizo makubwa, matatizo mazito, yale ambayo unaona hayawezekani, Allah anayaweza. Mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu ya kwamba unapopata matatizo, unapokuwa na majini, unapokuwa na misukosuko, unapokuwa na maradhi, ni mojawapo katika changamoto, kwa sababu baada ya mambo magumu panafuatia ambalo ni lingine linaitwa yusrun. Jambo la sita, utapata wepesi. Unatoka katika magumu unafikia katika wepesi, na wengi wanaingia katika magumu wanafikia katika mepesi. Alafu kuna jambo la budda minal insan, kuna jambo ni lazima limfike mwanadamu. Yapo mambo mawili ya mwisho, la sita na la saba. Sukmun, lazima utaumwa, alafu wa afiyatu, lazima utakuwa na afya. Ni mambo mawili.
Ima uanze kuwa na afya uumwe ufe, ima uumwe alafu upone. Haya masuala ambayo yanayokuja, ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, wakina mama, kuna suala ambalo limekithiri, suala la kwenda kucheza mizuka sehemu za Buterere na sehemu za Kinama, na haswa katika mwezi huu mnajificha sana kwa malengo ya kusema kama waja mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaanza kuvunja jungu. Mwezi huu ni wa kujikurubisha kwa Allah, sio mwezi wa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo ambalo linafuatia la mtu kucheza mizuka, kuna kipengele baada ya kucheza mizuka, wakina mama, kipengele ambacho mnachokiingia ndani yake, mnakuwa na vipengele viwili ndani yake. Kipengele namba 1, baada ya kutibiwa ibada hiyo ya ngoma za mizuka, la kufuatia kuna lugha unasema lazima ukabidhiwe mkoba. Mkoba ukikabidhiwa, unaambiwa lazima piga msumari, unamuona mbaya. Ukiamka unaanza kuamka na visirani, ukitaka uchukie. Mizuka ni ibada, sio tiba, ni ibada ya majini, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Binadamu ukikaa kaa unafahamu kama Allah anauweza zaidi yako. Kwanza, wakati unaumwa na uko na matatizo, na wakati uko na majini na mizuka, kwa sababu majini watu wanapanga majina mengi sana. Kuna jini Subiani, kuna jini Maimuna, kuna jini Mahaba. Wana majini mengi sana. Alafu ndugu zanguni, wakati wa kwenda kucheza mizuka, kuna sehemu ukicheza mizuka, kuna chumba unaweza kukiingia, hicho chumba kinagiza sana baadhi ya sehemu na hakuna mwangaza, na kuna wakati kuna dawa fulani unadondoshewa ndani ya macho inawasha sana, kukufungua huo unapata ndoto, na kuna vitu huo unaviona ambavyo mnazungumza sababu mnajua kama ninasema ukweli. Haya yanafanyika na panakaa katika chumba hicho wapiga ngoma wengi na wafundi wengi hawaoni uso, kuna giza, alafu kuna base, kuna wakati unaingia kuna maji ya moto wanakuosha, na ukiingia katika hayo maji ya moto kuna wakati hauhisi kuungua. Kuna mtu anajuaza shiali yajuaje? Si mnakwenda mnatuletea ripoti, si mwe au tena mnaambia usiseme usisemi, na unasema. Nazungumzia kipengele ni nani aliochimbuliwa mizuka akacheza mizuka akapewa mkoba wa mizuka, matatizo yake akaisha? Ndio ulizo langu. Nani aliocheza mizuka akapewa mkoba wa mizuka, ndio amepewa ufundi, matatizo yake kuto kuumwa, kuto kusumbuliwa na majini, wa ila matatizo yatakuwa matatizo. Ukipitisha siku hujacheza mizuka, utarejea tena kuicheza mizuka. Leo baadhi ya mashehe wanasema alhamdulillah, mizuka Buyenzi imeisha. Haikuisha, imehama. Ni kama mchezo wa ludo. Mchezo wa ludo ambao aliuharamisha Mtume, ukiufuatilia asili sio hii ludo. Kuna ludo fulani iliyokatazwa, lakini saksi ambao wanachezea ndio ile ile, wakaihamisha katika huu mchezo. Wakachukua saksi wakaihamisha kwenye mchezo wa ludo ya leo. Wanavyoona wakachukua na hii wakaiharamisha, sababu saksi ni ile ile ilitoka katika ile ludo aliyoikataza Mtume tu Muhammad. Lakini ukifuatilia sio hii. Na kuna mwanamume anakaa na akili timamu, ana mke wake mcheza mizuka. Na kuna watu wanapangilia kuicheza mizuka hivi kwenye Rajabu, kuvunja jungu. Allah subhanahu wa ta'ala maujud, Mungu yupo, la shaka fi wujudihi, hana shaka kupatikana kwake. Lahu subhanahu lkamalu waljalal, Allah ana sifa za ukamilifu na ni mtukufu. Mudabbirun hakim, mwenye kuyaendesha mambo tena mwenye hikima. Laisa kamithlihi shay, hana mfano. Rabbun qadir, ni Mola mwenye uwezo. La shay'a yaadiluhu, hana kitu mfano wake. La shay'a yushbihuhu, hana kitu kinachomfanana yeye Allah katika uweza wake. La tudrikuhu al-absar, waja hawafiki kumwona Mungu. Wa huwa yudriku al-absar, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaona waja wake. Hayyun, yuko hai, la yamutu, Allah subhanahu wa ta'ala hafi. Katika kitabu ambacho kinaitwa hicho hicho kinaitwa Tayyibatul Asma, kuna shairi ambalo linasema hivi: wala qablahu hayyun wala hayya ba'dahu, Allah kabla yake hakuna kilichokuwa hai, wala baada ya kutanduka dunia hakuna kitu kitadumu baada yake. Wala mithluhu hayyu yadumu kama hyahu, hakuna kitu kinaweza kuishi kama uhai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakullu ilahin ghairuhu fahuwa batil, waungu wengine asiyokuwa Mwenyezi Mungu vyote ni batil. Mungu shaitani, Mungu mzuka, Mungu nini, vyote ni batil. Wa in qala ba'dhu nnasi dhalika wasamahu, hata baadhi ya watu wakifanya hivyo wakiita kama hawa ni wa Mungu, hawa ni wa nini, hawa ni wa shefu, hata fanya hivyo, Mungu ni mmoja tu. Wa huwa Allahu baqin, ni yeye Mwenyezi Mungu aliobaki milele Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni vunja jungu namba moja ambayo inayopatikana katika miezi hii, ikiwa kama sio katika mwezi wa Rajabu, inapatikana katika mwezi wa Shaaban, na Mwenyezi Mungu atunusuru na kila la shari. Dakika zangu tano. Dakika zangu tano. Jambo la pili katika dakika zangu tano, wakina mama na wakina baba. Wakina mama nifateni vizuri. Wakina mama wana tabia ya kwenda kwenye washirikina. Wana tabia kwenda katika washirikina na kuambizana hivi, ndio tugejiwai mapema kwenye Rajabu na Shabani, maanake mwezi mtukufu unataka kuja. Hii ni miezi sana ya kwenda kwenye washirikina. Mtu anakwenda kwa kasi, alafu dalili ya kuonesha ya kwamba haya mambo yanauoga ndani yake. Kwa nini unayaogopa mwezi Ramadhani? Na kuna walimu, baadhi ya walimu wenye kupiga feleki, na wao ikifika mwezi Ramadhani, kwa nini wanaogopa hawatumiki hayo ndani ya Ramadhani? Ikifika mwezi Ramadhani wanaacha. Ina maana haya wanayoyafanya hawayaamini. Wadada wengi hivi wanakimbia sana kwa waganga, wanasema miezi ya toba inakaribia. Tena unasikia mwalimu ungenifanyia mbio mbio, si unaona Ramadhani inakuja. Sasa Ramadhani ukiumwa kichwa unywagi paracetamol. Sasa hiyo tiba ambayo haikubaliki mwezi Ramadhani ni tiba gani? Ina maana vina wasiwasi. Na ndio maana ndugu zanguni wakina mama, tujitahidi kwa hilo, tumuogope Mwenyezi Mungu. Ila kuna pointi ambayo ninataka kukupeni, na hili sintokuwa na hofu kulizungumza. Tofautisheni kati ya shirki na tiba. Tiba sio shirki na shirki haiwezi kuwa tiba. Usendi kwa mtu kupigisha ramli na akakupa dawa kwa njia za ushirikina, lakini na maduka yale ya dawa Ambao maduka yako ya dawa ni lugha sikuficheni. Kuna dawa njia ya kutumia sahihi isiyokuwa na shirki, na kuna njia ya shirki ambao unatumia kwa ramli, unatumia kwa kutumikisha majini. Lakini mfano mwanamama unasumbuliwa labda tatizo hali ya kike inaingia siku nyingi, akawa mtu anajua ukitumia dawa fulani itakatika, akakupa ukanywa, hakuambatanisha na mambo mengine jaiz. Mfano mtu unaumwa tumbo akakwambia chukua habati sauda tumia unywe, ni jaiz. Mtu akikupa kwa namna hiyo, tofautisheni kati ya tiba na ushirikina. Na mfano lugha nyingine ni kama baadhi ya watu wengi walikuwa wanajua kama mtu kujifukiza ni haramu. Kujifukiza kwa njia ya tiba inajuzu, kujifukiza kwa njia ya ushirikina haijuzu. Mfano mtu ujifukize dawa useme najifukiza dawa ili nipate bahati, nipate kazi, kazini wanipende, wafanye, hapa kuna shirki. Lakini ukijifukiza dawa, mimi ninaumwa, dawa hii inatoa jasho, nitapata afya, inajuzu, kama vile watu walijifukiza wakati wa korona. Na hili Mwenyezi Mungu aturahisishie. Na njia zingine ambazo ndugu zanguni Waislamu inabidi watu watahadharike nayo hapa, na ndio namalizia namba 3, namalizia kuwapa wengine, ni la mwisho, vijana na mabinti. Hii ndio miezi yenu ya kuagana zina. Watu wamepanga kuagana zina ni kwenye Rajabu na Shabani, kwa sababu amekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena mtu anampigia simu mpenzi wake, unaona ndio tugeonana, panakuja mwezi mtukufu. Vunja jungu nyingine hiyo. Mwogopeni Mwenyezi Mungu. Makosa matatu ambayo yanapatikana ndani ya Rajabu. Kosa la kwanza, wakina dada na wakina baba mizuka, mnacheza buterere na kinama potelea mbali, sikutaja barabara na namba. Na suala lingine ambalo linafuatia kuwashirikina, mnakwenda mnasema mwezi mtukufu unakuja. Swala la tatu, vijana wengi mnavunja jungu, mnasema ndio miezi ya kuagana. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.